Kufuatia moto ambao umeweza kuteketeza ofisi za Mamlaka ya Mapato, yani TRA, imetangaza rasmi kwamba imehamishia huduma zake katika ofisi zilizoko Diamond Plaza. Moto huo huo ambao uliweza kuteketeza jengo la TRA ambapo kwa sana iliweza kuungua ghorofa namba 5, gari la mfanyakazi mmoja ambalo lilikuwa limepakiwa nje, funguo zake zikawa zimesahaulika kwenye jengo ambalo limeteketea kwa moto. Hatua zilizochukuliwa, lazima vitu ambavyo vipo karibu na jengo hilo kuweza kusogezwa. Sasa gari la mfanyakazi huyu ambaye anafanya kazi TRA lilikuwa karibu na jengo hilo, ndipo watu walipoamua kuvunja vioo vya gari lake. Sasa kuna vioo vya pembeni, lakini pia kuna kioo cha mbele. Watu wakaamua kuvunja kioo cha mbele ili mtu aweze kuingia ndani ya gari na kuweza kufanya utaratibu wa kulisogeza gari hili.
Amesahau funguo yake ya gari juu baada ya hekaheka za moto kuwaka hapa katika jengo la TRA. Sasa watu badala ya kutumia akili ya kawaida tu ya kuvunja kioo, baada ya wazo kutolewa, baada wavunje kioo cha pembeni cha mlangoni, wamevunja kioo cha mbele. Kumbuka ni tukio la moto katika jengo la TRA Kariakoo, na hapa watu wanapambana kutoa lock ya gari ili mwisho wa siku gari iweze kuondolewa. Ili gari iweze kuondolewa. Tazama. Haya. Na mwisho wa siku moto unaweza usifike, hasara ukaingia nayo. Kwa hiyo paki gari yako sehemu salama, hakikisha kuna mtu anakuwa na access ya funguo ya gari yako. Hata majumbani tu unaweza ukaondoka umeacha gari, utaki kumpa kaka wa getini au dada, mwisho wa siku yanakukuta hili ambalo limetokea.
Je, ni sahihi kwa hiki ambacho kimefanyika kuvunja kioo cha mbele badala ya kuvunja kioo cha pembeni? Na vipi kama moto usipofika kwenye gari ambapo lilikuwa limepakiwa mahali hapo? Si ni hasara itakuwa imeingia au ni nini kitakuwa kimetokea? Jina langu ni Nifa Alice. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Nje ya Box TV. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe.